Naamini wote tumeamka salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa na afya njema. Tumekutana kwa mara nyingine ili kuzungumzia hali halisi ya mambo katika timu yetu jinsi ambavyo inavyokwenda. Naamini kila mmoja amekuwa mashahidi namna ambavyo Simba inavyopiga katika kipindi cha mpito. Sisi kama wanachama wa klabu Simba au mimi kama mwanachama wa klabu ya Simba mwenye kadi namba 05268 nimekuja kuzungumza mawili matatu, kuzungumza pia na wanasimba wenzangu kuona namna ambavyo mwenendo wa Simba unavyokwenda sasa hivi. Ninachoamini na ninachojua, kila mwana Simba anaumia na matokeo haya ambayo yalofanyaje yaliyotokea. Ninachojua, Simba ni klabu, ni taasisi, watu wana mapenzi nayo ya dhati, na kila mmoja anaumia kwa timu yake, na kila mmoja yuko huru kutoa maoni juu ya timu yake. Lakini kimsingi kubwa tunachotaka kuiona Simba inasimama katika weledi wake. Watu wako huru kutoa maoni, lakini siku zote katika maoni kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa hasi na kuna kitu kinaitwa chanya. Na kila mmoja katika maoni haya ambayo atakayetoa, aidha management wana uwezo wa kusikiliza au management hawana uwezo wa kufanyaje, wa kusikiliza, kwa sababu mwisho wa siku wao lazima wafanyaje, watapima hayo maelezo. Niwaambie tu wanachama wa klabu ya Simba, Simba haijafanya vizuri kwenye mechi mbili zilizopita, lakini dhahiri shaili ukienda kwenye miezi mitano sita nyuma iliyopita, hakuna mwana Simba aliyeweza kumuonyeshia kidole aidha mchezaji au mwana Simba aliyemuonyeshia kidole aidha nani, kiongozi, kwa sababu Simba ilikuwa inafanya vizuri. Leo unapozungumzia Simba, takriban miaka 4 iliyopita unazungumzia klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Unapokwenda kumzungumzia Simba, unakwenda kumzungumzia mshiriki wa African Football League wiki mbili zilizopita, naamini waandishi wa habari mlikuwa mashahidi. Unapokwenda kuizungumzia Simba NBC League, ukiachia mchezo wa juzi, mchezo wa mwisho tulipata mafanikio juu ya watani wetu Dar es Salaam Afrika kwa kufunga goli mbili. Goli anafunga Inonga Baka, goli anakwenda kufunga Kibu Dennis Mkandaji. Ukiachilia hivyo, mwezi mmoja nyuma uliopita, Simba ndio mabingwa wa ngao ya jamii. Waandishi mlikuwa mashuhuda, nanyi waandishi mmekuwa mnashiriki kutupa sapoti kona hadi kona, chochoro kwa chochoro, mtaa kwa mtaa, tunachukua ngao ya jamii Tanga. Mkuwepo? Mlikuwepo. Simba ilikuwa moja. Hii Simba ya miaka 4 ya mafanikio kwenye bara la Afrika, hii Simba washiriki wa African Football League, hii Simba mabingwa ngao ya jamii, kufungwa na Dar es Salaam Africa, ndio itutenge tuondoke kwenye target yetu, si ndio? Guys, tufike mahala tuzungumze ukweli. Leo nimeita kuzungumza hapa na waandishi wa habari, lakini kana kwamba nakuja kuzungumza na familia. Kuna muda mwingine mnazungumza kifamilia. Tunazungumza familia, maana yake tunazungumza na wanasimba. Mimi ufahamu wangu wanasimba imegawanyika katika sehemu kuu tatu, mnielewe. Sehemu ya kwanza management, kwa maana ya uongozi. Sehemu ya pili technical bench na maplayer. Sehemu ya tatu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba. Sehemu kuu ngapi nimetaja hizo? Tatu. Hizi sehemu kuu tatu, kila mmoja kuna position yake anataka kuifanya ili mkusudio mwisho wa siku Simba iende kupata nini? Mafanikio. Section ya kwanza management. Moja, kusajili wachezaji. Pili, kuhakikisha wachezaji wanapewa mishahara kwa wakati. Tatu, ni kuweza kupata facility zote ambazo wachezaji wanastahili kuzipata kutoka kwa management. Mpaka sasa hivi naamini hiyo pati viongozi wanaicheza vizuri kwa sababu hakuna mchezaji aliyolalamika. Waandishi mtakuwa mashahidi. Kwa maana management inafanya kazi yao. Leo tusitegemee kumuona Mohamed Dewji, tusitegemee kumuona Salum Abdallah Tayagani, tusitegemee kumuona Murtaza Mangungu pamoja na wajumbe wa bodi ya Simba kuingia uwanjani dakika 90. Wanaweza? Wataishia nje. Maana yake management imekwenda kufanya kazi yao vizuri na utendaji wao umekwenda sawa sawa. Pati ya pili technical bench pamoja na wachezaji. Kazi ya technical bench na wachezaji baada ya kupata facility zote kutoka kwa management ya uongozi, kinachofuata wao kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri katika dakika 90.
Kazi ya tatu ndio akina Kisugu na akina Pasi Milioni. Mashabiki na wanachama tunacheza pati yetu vizuri, waandishi mtakuwa mashahidi, tunasafiri na nyinyi, iwe Dar es Salaam, iwe mkoani, iwe nje ya nini ya nchi, tunakwenda mashabiki hatuendi, tunakwenda tunatumia gharama zetu. Maana yake tunahitaji kupata nini? Furaha. Kwa maana mashabiki tunacheza pati yetu vizuri. Leo tunaongea kama familia, nimesema familia moja ije ijieleze mbele ya maiki kama ninavyojieleza mimi. Je, technical bench players wa Simba wanaitekeleza kazi yao ipasavyo? Hapa ndio ambapo tunatakiwa tutulize akili yetu iwe sawa sawa. Kwa maana leo tumejaribu kutengeneza kitu katika mindset zetu. Simba ikishinda ya wote, Simba ikifungwa ya nani? Ya Mangungu eh? Simba ikifungwa ya Salum Abdalla again, si ndio? Nichukue nafasi hii niombe sana wanachama wa Simba. Juzi niliwaona wazee wangu na waheshimu sana, kwa sababu ni watu ambao tunajuana muda mrefu sana katika sinia hii, swala hili la football. Wana haki ya msingi ya kutoa maoni yao, lakini kwa sababu wao wanajiita wazee, mimi naamini busara na hekima ingetumika kufikiza nini ujumbe wao. Kwanza unafika mahala unajiuliza, mzee gani anaonekana kipindi cha shida tu? Guys, mzee gani anaonekana kipindi cha shida? Mtani anakufa goli mbili, wazee hawakuwepo. Walitisha place na kuwapa viongozi hongera. Simba ikishinda wameshinda wao, Simba ikifungwa wamefungwa management. Kuna muda mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna muda management ya Simba tunawakosea. Tufike mahala tuzungumze ukweli. Wanaotukosea wapo, kwa nini tusiwaambie? Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Jana mlikuja uwanjani? Mlikuja? Hawamkuja? Mmeona performance ya Simba ile? Kuna spirit ya upambanaji ipo. Unaiangalia Simba, kuna spirit ya upambanaji. Unaona kabisa kuna mchezaji anatoa jasho na damu kuipambania Simba. Tumeona. Tufike mahala tuseme ukweli japokuwa unauma. Anayekosea aambiwe kwamba umefanyaje? Umekosea. Mimi kama Kisugu, mwanachama wa klabu ya Simba kutoka katika tawi la Simba Makini, mwenye kadi namba 05268, nasema wachezaji wa Simba wanatukosea, hawatutendei haki. Leo niwaibie siri waandishi wa habari, Simba ndio klabu pekee ya kwanza Afrika Mashariki inalipa mshahara mzuri kuliko klabu nyingine yoyote. Simba kwa mwezi inatoa zaidi ya milioni 600 braza. Unajua mwezi ni siku ngapi? Siku 30. Management ya Simba inatoa zaidi ya milioni 600. Maana yake wanafanya kazi yao vile ambavyo inavyopaswa na vile ambavyo inavyofanyaje inavyotakiwa. Shida ya watu wa Simba, tumetengeneza urafiki na wachezaji. Shida ya watu wa Simba, wachezaji ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu. Wanapokosea hatutaki kuambia. Kwa nini? Niwaambie wachezaji wa Simba, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya Simba na hakuna mtu mkubwa zaidi ya nani? Ya Simba. Wamepita wachezaji wengi. Ukijiona kwamba wewe hauko tayari kuitumikia Simba, kaa pembezoni. Tunaumia. Niliwahi kuambia jana waandishi wa habari, mmoja alicheka alisema kumtendea haki mwanao. Mechi ile inakwisha, tushachukua 5. Kwanza nilikaa Taifa pale. Nikafikiria, nikaona nyumbani narudi vipi? Nikasema lazima nirudi tu nyumbani kwa sababu nyumbani kunabaki ndio wapi? Ndio nyumbani. Nilipofika nyumbani baada ya maumivu ya goli 5, nikakutana na maumivu mengine. Haya mimi naamini kwangu ndio alikuwa machungu kuliko goli 5 ambazo Yanga aliyotufunga. Mtoto wangu anaitwa Faris, mdogo hivi ana miaka 4.5. Hata shule ya msingi hajafanyaje? Hajaanza. Lakini Mungu kamjalia kidogo, anazungumza kama nilivyozungumza babake. Kwa sababu Waswahili wanasema familia kuna mambo watu wanafanyaje? Wanalisiana. Niliporudi akaniangalia akaona huyu mzee kashavurugwa. Anambia baba, nasemaje mwanangu?
Mimi Simba nahama. Nikamwambia kwa sababu gani unahama? Akanambia mimi kufungwa goli 5 na Yanga nimechoka. Nikamwambia kweli goli 5 mwanangu zinauma, lakini unapokuja kwenye mpira kuna matokeo matatu. Wewe mdogo nisikize babako nilivyokuambia. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuruhu. Moja tukio lilotokea ni tukio la mchezo ambao dakika 90 ukicheza vibaya unakwenda kuhukumiwa. Hata niuliza swali, baba shida nini? Nikamwambia shida spirit ya wachezaji imepungua. Kuna baadhi ya wachezaji hawajitoi kwa namna ambavyo inavyotakiwa kujitoa. Inafika mahala hao wachezaji wanakwenda kutengeneza mfumo ya viongozi na mashabiki wagawanyike. Management, nimesema awali, kuna pati yao wanatakiwa wacheze, wafanye usajili, walipe mishahara, facility zote. Wachezaji wa Simba wanapata wapati. Waandishi mshasikia malalamiko. Hawa wachezaji hawaendi kukamilisha majukumu yao kwa dakika 90. Na niliwahi kuwaambia baadhi ya wachezaji marafiki zangu niliwafuata DM, iko siku nitasema la moyoni. Wachezaji wa Simba mnatuangusha baadhi yenu. Kama kweli kuna shida kwa management, semeni tukusaidieni. Tuna uwezo wa kuambia hawa. Lakini wewe unajiita mzee kwenye Simba. Tunakubaliana wewe mzee. Mzee gani unaonekana katika kipindi cha matatizo? Wewe unasubiri ifungwe Simba unaita waandishi wa habari uko mbele. Jamani, tumtaki. It's not fair. Tuondoe interest za mambo ya uchaguzi. Simba moja na viongozi walikuwa madarakani ndio viongozi wa Simba. Hii Simba niwaambie wachezaji. Kuna mchezaji mmoja alipita Simba, alikuwa na uwezo mkubwa, anaitwa Mark Selengo, Mkenya huyu. Alipita akacheza Simba, Simba akafanyaje? Akaiacha. Hawa wachezaji ni waajiriwa wa Simba, na mwajiriwa muda wote anaweza kuvunja mkataba akaenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Simba ipo na itaendelea kufanyaje? Kuwepo. Lakini kuna muda lazima ukweli tuzungumze juu ya wachezaji. Wanatumiza brother. Jana wakati naangalia mpira tunafungwa goli, nilikaa na rafiki yangu mmoja akaniambia bwana mimi naondoka. Nikamuuliza kwa nini unaondoka? Akasema kwa Simba namna uchezaji hapa, labda kudra tu za Mungu, lakini hapa hamna kitu, mechi imeisha. Yaani wachezaji wa Simba sasa hivi una uwezo wa kuwatabiri dakika 20 tu ukajua hii mechi leo inafanyaje? Hatoki. Players, naamini salamu mtazipata. Mnakwenda kutuchanganyisha na uongozi wetu. Why? Kwa nini? Inaumiza brother. Inaumiza. Tunajitoa usiku na mchana kwa ajili ya Simba Sports. Chukua nafasi hii niombe sana wanachama wa Simba. Tuko huru ya kutoa mawazo, kila mmoja kuchangia katika Simba yake, lakini busara na hekima itumike kwa sababu tuko katika kipindi kigumu sana. Tujaribu kushauri mawazo ambayo yatakayejenga kurudisha Simba katika ubora wake. Kipindi hiki tusitumie kipindi cha kwenda kutengeneza migogoro zaidi. Moto unawaka, unabeba dumu la mafuta afu petroli unakwenda kumwagia, unakusudia nini? Kutengeneza, kubomoa? Guys, kwa mara nyingine tena niwashukuru sana waandishi wa habari. Niko na ndugu yangu hapa Pasi Milionea. Mzee Simba sio kuku, Simba hanyatiwi. Lakini eti kama Simba kanyatiwa bado
Hapana, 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 bado.
Niwaambie tu mashabiki wa Simba. Kwa nini mara nyingi nasema niwaambie mashabiki wa Simba? Wao ndo watu wa kujenga, wao ndo watu wa kufanyaje? Wa kubomoa. Kwa hiyo nimpishe mwenzangu Pasi Milioni naye azungumze kile ambacho nataka kufanyaje? Kukizungumza. Lakini lai la kwangu moja tu. Simba uchaguzi umekwisha. Tamaa ndo kwanza mechi ya 7. Twendeni kwa umoja wetu kuiunga mkono support timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata mafanikio makubwa. Vipindi hivi vipo.
1988 naamini vijana wa kileo wa Instagram, Facebook, Twitter, endapo wangekuwepo kipindi kile, mimi naamini Simba haipo sasa na watu washauana kwa mapanga. 1988 Coastal Union anakwenda kuwa bingwa kwenye nchi. Simba Sports inanusurika kushuka daraja. Tunafunga Dar es Salaam Young Africans goli 2-1 hiyo. Goli anafunga Edo Boy, Edward Chumi na John Makelele Zigzaga. Mzee uliwahi kumuona Isike? Imagine, jaribu kufikiria kwenye timu 24. Simba iko kwenye mstari katika timu 24, 20 ziweke juu, chini zinabakia ngapi? 4, si ndio? Simba ndio wako pale. Lakini niwaambie histori ndogo, na wazee wangu walioitisha kikao juzi watakuwa na hii kumbukumbu. Moja ya sababu ya Simba kuteremka daraja, kutaka kuteremka daraja, ni kuwa na migogoro mikubwa iliyokuwepo kwenye klabu ya Simba. Maana yake migogoro huwa haiendi kujenga, migogoro inaweza kufanyaje? Kubomoa. Simba tuko sawa sawa wakati huo, ndio klabu ya kwanza nakwambieni, na ushahidi ninao, iliyofanya usajili mzuri kuliko klabu nyingine yoyote wakati huo katika ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Golini tuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Moses Mkandawire, mnamkumbuka? Fullback mtu mmoja alikuwa mfupi kama mimi, kajazia vizuri, anaitwa Alapila Far Paulo. Tatu, mtu mmoja kutoka sehemu moja huko anaitwa Kilwa, anaitwa Twamidu Noriega. Blaza, tunapiga mechi ya mwisho hiyo. Tushatoka kutefurwa 2-1, 2-0 na FC Ndovu ya Arusha. Viongozi kama kumbukumbu itakaa vizuri, kuna Mtema na Juma Salum. Watu wanamwambia timu inakwenda kutemka daraja. Kipindi hiko kuna timu hizi, nakwambia ni waandishi wa habari, sikilizeni historia, tutafuteni tukupeni vyombo hivi. Simba wakati huo ina wanachama 250 tu Tanzania mzima. Namkumbuka mzee wangu leo Salum Faya alikuwepo. Migogoro haijengi wana Simba, migogoro inabomoa. Na tukiendelea kuishi ambalo hili tunaoishi, ngoma wanapiga Wandengereko, wanacheza Wazaramo, tunafeli. Hii ngoma inapigwa na Wandengereko, lakini Wazaramo tumeingia, tunafanyaje? Tunacheza. Wandengereko wanapiga ngoma Kinyantindili, si ndio? Wanajifungia ndani alafu wanaangalia wanje wanachezaje. Kaka ni kufurahisha mtu wa nyumbani nini? Brother, dakika ya 20 Abedi Mziba Tekelo, huyu kiongozi wakati anacheza Yanga. Yanga golini anacheza mtu mmoja anaitwa Saukambi, mbili John Bosco, Fred Felix Minziro, Baba Isaya. Hapa kati kuna mtu mmoja anaitwa Isa Asumani Mgaya, huku kuna Asumani Abdalla China. Yanga iko vizuri nao. Hapa Kizota bado bwana mdogo, hapa anakwenda Abasi Mziba Tekelo. Simba anataka kutemka daraja. Mwisho wa yote ngome imekusha 2-1, Simba anataka kutemka daraja. Sikutaka kuizungumza historia, lakini nimezungumza kwa sababu nawaambia wana Simba migogoro, mwisho wa migogoro ni nini katika hili vilabu. Kwa mara nyingine niwashukuru tena waandishi wa habari kwa kazi kubwa na kazi nzuri mlifanya, na naamini mmekuwa watu muhimu sana kwenye timu yetu, mmekuwa watu muhimu sana kwenye michezo. Muda mwingi Mungu atakuwa shahidi, wanaombea sana dua waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema. Najua mna kazi ngumu. Leo naongea na hapa niko mbele ya maiki zenu, si ndio? Na mimi iko siku nakusemeni mjue. Nenda kuangalia, huyu jamaa kaandikaje, kaandika vibaya. Huyu jamaa naye huyu ndo wale wale nini? Lakini ndo kazi yenu, mkubali yote. Mkubali kusifiwa na mkubali kulaumiwa. Kwa sababu kazi yenu ni taaluma ambayo inajenga kwa muda mchache na inabomoa kwa
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.